Misiba inatokea hayupo, sisi huwa tunamwakilisha. Ni maneno ya Mama Dangote almaarufu mama yake na Diamond Platnumz, ambapo ameweza kujibu kutokana na tuhuma ambazo zinamtuhumu Diamond Platnumz kwa kutokuhudhuria kwenye misiba yake, ambapo kwa wakati mmoja waliweza kujibu watu watatu ambao wa karibu kabisa na Diamond Platnumz, ambapo mtu wa kwanza kujibu alikuwa ni Mama Dangote na mtu wa pili alikuwa ni Esma Platnumz ambaye ni dada yake na Diamond Platnumz, lakini pia mtu wa tatu ni chawa wake Juma Lokole. Kwa mujibu wa Mama Dangote anasema watu waliomzungumza mambo mengi sana baada ya Diamond Platnumz kutotokea kwenye msiba wa Dida, lakini baadaye akaweza kutokea kwenye 40 ya Dida. Ndipo Mama Dangote anasema hayo tumeshazoea. Mara nyingi misiba inapotokea Nasibu anakuwa yupo safarini, yani anakuwa hayupo Tanzania, kwa hiyo hawezi kufika. Na ndipo ambapo Esma Platnumz akajibu, ukiona Nasibu hajaenda kwenye msiba basi ujue hayupo, yani sisi ndio ambaye tunamwakilisha. Nyi wenyewe mnaona mara nyingi anapata shows nyingi, kwa hiyo mara nyingi anakuwa hayupo. Misiba ikitokea yeye anakuwa safarini, kwa mjibu wa Esma Platnumz. Kwa mjibu wa Juma Lokole anadai kwamba ukitokea yeye anakuwa yupo, msiba ukitokea anakuwa yeye yupo safarini, na ndio maana wawakilishi wake tunakuwepo, tupo na tunamwakilisha. Sio kila sehemu mtu atahudhuria, ana majukumu. Kwa hiyo apae aje msibani. Kama yupo mbali anapiga simu, jamani, naombeni nendeni mkaniwakilishe, na nyinyi mmemzoea Diamond Platnumz, akiwepo Nongwa, asipokuwepo Nongwa. Aliweza kujibu Juma Lokole, ambapo aliweza kujibu baada ya tuhuma ambazo zilikuwa zinamtuhumu Diamond Platnumz kwa kuto kuhudhuria kwenye misiba tofauti tofauti ya eza wanasanaa wenzake au watu mashuhuri hapa Tanzania, huku wengi wakiwa wanadai kwamba Diamond Platnumz huwa hahudhurii kwenye misiba kwa kuwa anaogopa kupoteza brand zake. Haya aliweza kuhojiwa kwenye 40 ya aliyekuwa mtangazaji wake Dida Mashamsham, na ndipo ambapo Diamond Platnumz alionekana, wengi wakihoji kwa nini anaonekana kwenye 40 na hakuonekana kwenye msiba, na ndipo ambapo ndugu wao wa karibu wakaweza kumjibia kwa kudai kwamba mara nyingi misiba inapotokea anakuwa yupo safarini na yeye anapata show nyingi, na ndio maana zinamfanya awe busy na awe mbali na hiyo misiba, na ndio maana wao wanamwakilisha. Huku Juma Lokole akipigilia msimali kwa kudai kwamba Diamond Platnumz akiwepo kwenye msiba basi wao ni Nongwa, asipokuwepo ni Nongwa. Kwa hiyo kama mtu anakuwa hayupo, yupo safarini, apae aje kwenye msiba, na ndio maana anawatuma wawakilishi. Tuhuma ambazo zilikuwa zinamtuhumu Diamond Platnumz kwa kudai kwamba huwa hahudhurii kwenye misiba, kwa kudai kwamba wengi wakiwa wanadhani kwamba pengine brand yake ni kubwa, hivyo anaogopa kuhudhuria na kuonana na watu tofauti tofauti kwenye hiyo misiba. Anaweza kuwa anashusha brand yake na hivyo kumweza kumshushia brand na kuonekana wa kawaida, brand ambaye ameweza kuitengeneza mwenyewe. Na ndipo ambapo ndugu wao wakaweza kumjibia kwa kudai kwamba ukiona kwanza hayo wameshazoea, ila mara nyingi sana misiba inapotokea basi Diamond Platnumz anakuwa yupo safarini, anakuwa hayupo hapa Tanzania, lakini wao ndio wanatumwa kama wawakilishi wa Diamond Platnumz. Waliweza kujibu na kudai kwamba yeye anapata show nyingi, hivyo hawezi kupaa akiwa safarini ili aweze kuhudhuria misiba. Endelea kufuatilia kwanza kupata taarifa zetu pindi zinapowekwa.